Una shuhuda, njoo mbele wewe ambaye una ushuhuda. Amen. Haleluya. Haleluya. Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Makoe.
Unaitwa Joyce Makoe. Bwana amefanya nini kwenye maisha yako?
Bwana Yesu ameniokoa
Bwana Yesu amekuokoa. Bwana amekuokoa. Amekuokoa kwenye nini?
Ameniokoa kwenye kujifungua.
Amekuokoa kwenye kujifungua.
Nimejifungua salama.
Umejifungua salama.
Namshukuru Mungu.
Ni mtoto gani umejifungua?
Wa kike.
Mtoto wa kike. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Kuna neno lolote ambalo lilitoka hapo madhabahuni ama kuna kitu ambacho kiliendelea hapo madhabahuni?
Uchungu ulikuwa unapoa, lakini nimshukuru Mungu. Maombi yenu nawashukuru sana.
Ukawa umejifungua salama.
Nikawa nimejifungua.
Mtoto wa kike. Oh, haleluya. Haleluya. Piga makofi mengi, subiri hapo, piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi. Ulikuwa unajua kama utajifungua mtoto wa kike? Ulikuwa unajua hicho?
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui. Ulikuwa hujui kama utajifungua mtoto wa kike.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu kwamba umejifungua salama na umejifungua mtoto wa kike. Amen. Sijui kama watu wanakumbuka. Amen. Na sijui kama yeye pia anakumbuka. Amen. Kuna neno nilisema hapa, ilikuwa siku moja ya unabii, nikawa nimemweleza kwa habari ya mtoto wa kike. Si kama anajua, si kama anakumbuka. Amen.
Uliniambia,
Okay. Kwa hiyo umejifungua salama mtoto wa kike. Umejifungua salama mtoto wa kike. Hebu tumuone. Mtoto wa kike. Mtoto wa kike. Haleluya. Haleluya. Mtoto wa kike kweli. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Amen. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu. Ulitaka tufanye nini? Ulitaka tufanye nini?
nilitaka umpe jina.
Ulitaka nimpe jina? Ulitaka tumpe jina? Oh, haleluya. Ni siku ngapi mpaka leo tangu ulipojifungua?
Sasa hivi nimebakiza hii wiki namaliza mwezi.
Unamaliza mwezi mmoja. Kumbe anastahili kupewa jina. Oh. Haleluya. Makofi mengi zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Ni mtoto mzuri kweli kweli huyu. Amen. Haleluya. Haleluya. Geuka naye, geuka naye. Amen. Wangapi wanasema apewe jina? Wangapi wanasema apewe jina? Wangapi wanasema tumpe jina? Nyosha mikono.
Amen.
Wangapi wanasema tumpe jina?
Amina.
Amen. Oh. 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 Hallelujah. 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 Amen. Mtoto. Oh. Oh, asante Baba. Ataitwa Raheli. Piga makofi mengi zaidi zaidi. Ataitwa Raheli, piga makofi zaidi. Baba, asante Jehova El Shaddai, Mungu mwenye nguvu. Ninamfunika mtoto huyu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, akue katika kimo, maarifa na akili zaidi. Kuanzia leo mtoto utaitwa Raheli katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Ataitwa Raheli katika jina la Yesu. Piga makofi mengi zaidi. Nyosha juu. Sema, Mungu wangu, hii ndio Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi tele, uzima wangu, maisha yangu na ahadi ya kwenda mbinguni. Yale yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia hii yanayonihusu mimi yakatimie Kwenye maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, katika jina la Yesu. Baba, asante Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa katika jina lako Yesu Kristo. Tazama leo pekee utufundishaji tuweze kupata faida, nami nakukaribisha kwa namna pekee na kwa namna ajabu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kwenda kinyume na nguvu za giza, na kwenda kinyume na uchawi, mapepo, mizimu na majini. Ninasema mizimu hayana mamlaka tena katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini nikisema amen. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. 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 Hebu tafute watu wawili watatu, waambie karibu sana katika ibada ya tofauti ya siku hii ya leo. Mwambie karibu katika ibada ya kinabii. Amen. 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 Basi somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema roho ya utulivu. Sema roho ya utulivu.
Roho ya utulivu.
Sijasikia.
Roho ya utulivu.
Sema roho ya utulivu. Sema roho ya utulivu. Sema roho ya utulivu. Amen. Roho ya utulivu. Mwanadamu anahitaji utulivu kwa kila jambo analotaka kulifanya. Mwanadamu anahitaji utulivu kwa kila jambo analohitaji kulifanya. Mwanadamu anahitaji utulivu kwa kila jambo analotaka kulifanya. Mwambie jirani yako, mwanadamu anahitaji utulivu
Mwanadamu anahitaji utulivu
kwa kila jambo analotaka kulifanya.
Kwa kila jambo analotaka kulifanya.
Rudia tena.
Mwanadamu anahitaji utulivu kwa kila jambo analotaka kulifanya.
Mwanadamu anahitaji utulivu kwa kila jambo lolote analotaka kulifanya ama analotaka kuliamua. Mwanadamu anahitaji utulivu kwa kila jambo lolote analotaka kulifanya au analotaka kuliamua. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Utulivu ukikosekana ndani yako, utulivu ukikosekana ndani yako, sio rahisi kuona matokeo chanya ama kuwa na matokeo mazuri. Mwambie jirani yako, utulivu ukikosekana ndani yako hautaona matokeo chanya ama matokeo mazuri. Amen. Utulivu ukikosekana ndani ya mwanadamu ama ndani ya mtu yoyote, hawezi kuona matokeo chanya ama matokeo mazuri. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Utulivu ni kiungo muhimu sana katika maamuzi ya mwanadamu. Utulivu ni kiungo muhimu sana katika maamuzi ya mwanadamu. Sema utulivu ni kiungo muhimu katika maamuzi ya mwanadamu. Hata umesema huna utulivu pia. Sema utulivu ni kiungo muhimu katika maamuzi ya mwanadamu.
Utulivu ni kiungo muhimu katika maamuzi ya mwanadamu.
Utulivu ni kiungo muhimu sana katika maamuzi ya mwanadamu. Utulivu ni kiungo muhimu sana katika maamuzi ya mwanadamu. Amen. Jambo lolote unalotaka kuliamua ni vyema ukaliamua katika utulivu unaostahili. Jambo lolote ukitaka kufanya ni vyema kulifanya katika utulivu, kwa kuwa kama utashindwa kufanya katika utulivu unaostahili, sio rahisi kuona matokeo. Sio rahisi kuona nini? Sio rahisi kuona nini? Hebu mwangalie jirani yako, ana utulivu?
Mwangalie ana utulivu. Kama hana utulivu mwambie tulia. Ana utulivu eh? Ana utulivu eh? Ana utulivu eh? Amen. Jambo lolote kama utalifanya katika utulivu unaostahili, ni lazima ulete matokeo ama lazima litoe matokeo. Amen. Watu wengi wamekuwa wakipoteza vitu vyao vya thamani kwa sababu maamuzi walioyafanya hawakuyafanya katika utulivu unaostahili.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Nimesema watu wengi wamepoteza vitu vya thamani kwa sababu maamuzi walioyafanya hayakuwa maamuzi yaliyofanyika katika utulivu.
Amen.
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 Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Amen.
Amen.
Ukikaa kwenye kanisa la kinabii ili uelewe ninachokufundisha ni mpaka uame kutoka mwilini uhamie rohoni, ndipo utajua ninachomaanisha. Nimesema wanadamu wamepoteza, watu wengi wamepoteza vitu vyao vya thamani kwa sababu walifanya maamuzi yasiyokuwa sahihi, ama walifanya maamuzi wakiwa hawapo kwenye utulivu unaostahili.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Huwezi kuwa na dumu ambalo limejaa mafuta alafu ukawa unamimina kwenye chombo, hata kama ni kikubwa kiasi gani. Kama utamimina pasipokuwa na utulivu, utashangaa mafuta yanamwagika chini, maana umeyamimina pasipokuwa na nini? Na utulivu uliokuwa unastahili. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Hebu anza kujiuliza, je, wewe ni mtulivu? Hebu jiulize, wewe ni mtulivu? Anza kujiuliza mwenyewe, je, wewe ni mtulivu? Jiulize, je, una utulivu wowote? Je, una utulivu? Nimesema watu wengi wamepoteza vitu vyao vya thamani kwa sababu walikosa utulivu juu ya maamuzi walioyafanya.
Amen.
Walikosa utulivu. Kwa kuwa walikosa utulivu, wakapoteza vitu vyao vya thamani. Na hata wengine wamepoteza kazi zao kwa sababu ya kutokuwa na utulivu. Wengine mitaji yao imekufa kwa sababu ya kutokuwa na utulivu. Ukikosa utulivu, utapoteza na vitu ambavyo havikustahili kupotea. Mwambie jirani yako, ukikosa utulivu
Ukikosa utulivu
utapoteza vitu ambavyo havikustahili kupotea.
utapoteza vitu Ambavyo havikustahili kupotea.
Ni kwa sababu ulikosa utulivu.
Ni kwa sababu ulikosa utulivu.
Yes.
Amen.
Ni vyema sana kutambua ya kuwa unahitaji utulivu ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Haufanikiwi kwa sababu unafanya kazi kwa bidii peke yake.
Amen.
Haufanikiwi kwa sababu unakuja kanisani kila siku peke yake. Bali ili ufanikiwe ni mpaka uwe na utulivu.
Amen.
Mtoto wa shule hawezi kufaulu mtihani wake ama mitihani yake kama hana utulivu. Ukikosa utulivu sio rahisi kufaulu kwa mtoto ambaye yuko shule ama mtu yeyote ambaye yuko shule. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Hata kama ungelikuwa dereva kiasi gani, una uzoefu wa udereva miaka mingi, umeendesha magari miaka mingi, umeendesha pikipiki miaka mingi, kama hautaweza kutulia barabarani, ni rahisi kupata ajali na utakufa.
Amen.
Kwa nini? Hauna utulivu kwenye barabara.
Amina.
Wakitaka kupa leseni ya gari ili wakuidhinishe uanze kuendesha gari, wanaenda kukujaribisha. Sasa wanakujaribu ili waone. Kuna vitengo maalum vinakujaribisha, vinakujaribu, vinafanya majaribio nayo barabarani, wanaangalia. Ndio unaweza kuendesha, lakini hauna utulivu. Utulivu ni kitu cha msingi sana. Kama utakosa utulivu, hakika sio rahisi kufanikiwa. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Wengi hawana utulivu, wanafanya Kwa hasira. Wengi hawana utulivu, wanafanya maamuzi kwa hasira. Hawana utulivu, wanafanya maamuzi kwa hasira. Wakipishana na mwenzake kidogo, ameshainuka kupigana. Akisikia watu fulani wanamsema, alishainuka kwenda kuwauliza, kwa sababu amekosa utulivu. Amen. Nasema wengi wamefanya maamuzi kwa hasira. Baba aliporudi kutoka kwenye kazi zake ama kwenye matembezi yake, aliporudi nyumbani, alipofika akakuta mke wake amekaa. Akamuuliza, umepika? Akasema sijapika bado. Akainuka akachukua hela ndani, akaenda kutumia hotelini, akaimaliza fedha yote karibia shilingi 10,000. Baada ya siku ile, siku ilipofuata akapata shida ambayo ilimhitaji awe na shilingi 5,000, na yeye alienda hotelini na rafiki zake wakatumia 10,000 ikaisha. Alifanya maamuzi kwa hasira kwa sababu mke wake akuivisha chakula kwa wakati. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Wameajiriwa kwa sababu ya kutokuwa na utulivu, walisababisha ajira zao zipate kuharibiwa, kwa sababu alipoambiwa mbona unachelewa sana kuja kazini, akasema msinisumbue. Akajibu majibu yasiyo sahihi. Mwisho wa siku akakaa nje ya kazi. Kwa nini? Kwa sababu alikosa utulivu juu ya maamuzi aliyoyafanya. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Kiwango chako cha utulivu ndicho kitakachoamua wewe uwe wapi baadaye. Kiwango chako cha utulivu ndicho kitakachoamua wewe uwe wapi baadaye. Sema nafunguliwa. Kila jambo ukitaka kulifanya lifanye kwa utulivu. Kiwango chochote ulichonacho wewe cha utulivu kitaamua hatima ya maisha yako. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi zaidi. Ili uonekane ni mtu mwenye hekima na busara, wanaangalia una utulivu kiasi gani. Utashangaa wewe ni mtu mzima na watu wakigombana ama wakikosana hawakuijii, wanaenda kwa mtoto mdogo, hebu tushauri, na wewe upo, maana hauna utulivu. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Unahitaji utulivu kwa kiwango cha juu sana, kwa kuwa kiwango chako cha utulivu ndicho kitakachoamua hatima ya maisha yako. Je, wewe una utulivu kiasi gani? Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Ni vyema ukatafakari wewe mwenyewe vizuri ni ambazo umezipata kwa kutokuwa na utulivu. Wengi wamepata hasara nyingi kwa sababu hawana utulivu.
Amina.
Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Ukiwa umebeba mayai kwenye mfuko, inakuhitaji uwe na utulivu wa hali ya juu sana, vinginevyo hautayafikisha mayai yako. Ukiwa umebeba mayai kwenye mfuko, unahitaji uwe na utulivu wa hali ya juu sana ili uyafikishe yale mayai. Sema nafunguliwa zaidi. Na pia kufanikiwa kwenye dunia hii unahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Kama utakosa utulivu, mafanikio utakuwa unayasikia kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu hauna utulivu. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Tatizo sio mke uliye naye. Ukikosa utulivu, ndoa haitatulia. Ukikosa utulivu, familia haitatulia. Ukikosa utulivu, upendo hautakuwepo, maana familia imekosa utulivu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Tatizo sio kabila ambalo umeoa, ama tatizo sio kabila ambalo Umeolewa nalo. Tatizo sio mume wa kabila fulani ndivyo walivyo, au kabila ama mwanamke wa kabila fulani ndivyo walivyo. Tatizo ni wewe hauna utulivu. Sema nafunguliwa. Tatizo sio mtaa unaoishi, tatizo ni wewe hauna utulivu. Mtaa huu wamezidi kulisema sana, watakusema si utulii. Kwa wao wafanyaje sasa? Kama wewe utulii watakusema tu. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Tatizo sio elimu ulionayo, tatizo ni wewe hauna utulivu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Utulivu hauhitaji elimu ya mtu. Huyu mwanamke hana utulivu kwa sababu ya kusoma. Huyu mwanaume hana utulivu. Utulivu unahitaji kumjua Mungu zaidi ili uwe na utulivu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Yes. Mkristo unahitaji utulivu zaidi kwa kila jambo unalotaka kulifanya ama jambo lolote unalotaka kuamua.
Amen.
Nasema Mkristo unahitaji utulivu zaidi kwa kila jambo lolote unalotaka kufanya ama jambo lolote unalotaka kuliamua.
Amina.
Wakristo leo hawana utulivu. Hata akiingia kwenye gari hizi ambazo wanasema ni public transport, magari haya ambayo tunahudumiwa, ambayo ni magari ambayo ni usafiri wa umma, akiingia unamjua tu kwamba huyo hana utulivu. Anaingia bila utulivu. Wenzake wapo mlangoni wanaingia, yeye anataka kumsukuma awe wa kwanza kuingia. Alafu akiingia mle ndani anamkuta yuko mtumishi yuko mle ndani ambaye anasadiki kule kwake, anasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anataka kusifiwa na wewe kuingia bila utulivu. Mkristo unahitaji utulivu wa hali ya juu sana.
Amen.
Watu watajifunza kupitia wewe. Je, wewe una utulivu kiasi gani? Amen. Una utulivu kiasi gani? Ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu wanandoa hawana utulivu. Baba hana utulivu, mama hana utulivu, familia kwa ujumla haitakuwa na utulivu. Inajifunza kwa nani? Ukitaka kujua familia hazina utulivu, chakula kiivishwe. Mama anao jikoni ama nje ama eneo alipokuwa akipika. Baba naye ananao huko aliko. Watoto nao wananao mahali popote walipo. Wakifika hakuna za muda wa kubariki chakula, wao wanaanza kula. Familia haina utulivu. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Mama ananao anakujua, baba ananao anakujua, watoto wananao wanakujua, wanakutana pale, wanakula. Kwa kuwa familia hii haina utulivu, baada ya kumaliza kula chakula, watoto hawajui kazi yao, mama hajui kazi yao, baba kwa sababu ni mzembe, anadhani ni upendo, anainuka na kusanya vyombo, anavitoa. Umeshakwisha tayari. Umekwisha. Mama anasema mimi nimepika. Mtoto anasema mimi ulinituma nyanya. Anabakia baba yeye ndo kutumwa, inabidi atoe vyombo. Na anaona ni sawa, hii familia nzuri anaipenda. Kuna matatizo. Nyumba imekosa utulivu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Utulivu utaleta matokeo mazuri yatakayobadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Utulivu utaleta matokeo mazuri yatakayobadilisha historia ya maisha yako. Ili ndoa au familia ionekane ina nidhamu ama ionekane ina mipango inayostahili, ni mpaka wote wawe na utulivu ndani.
Amen.
Kama mama atakuwa na utulivu tu, baba wewe hauna utulivu, utakuwa na shida.
Kuna baba wanaga utulivu, anaweza kupanda kitandani na viatu. Ukimuuliza anasema nimeamua kufunga neti hapa, amepanda na viatu. Amen. Ana utulivu. Ana utulivu. Kuna vitu ambavyo baba anapaswa kufanya na kuna vitu anapaswa kufanya. Kama baba umeona umekaa ukaona njaa imeongezeka, njaa imekubana sana ama njaa inakutesa, ukainuka kwenda kufunua chungu, sijui sufuria la mboga, ukachukua mnofu mmoja ukaanza kula. Eti wakikuuliza eti wewe ndio mwenye nyumba. Maana hauna utulivu. Sema nafunguliwa zaidi. Anasema mimi ndio nimenunua. Nani amenunua? Tayari ulinunua ukaleta nyumbani, hauhusiki kwenye habari hiyo. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi zaidi. Yes. Kama utakosa utulivu, hautaipata faida kwenye nyumba yako. Hautaona faida juu ya mtoto wako. Mtoto wako mwenyewe umemzaa, unaweza kumwagiza mahali akakataa. Kwa nini? Kwa sababu baba ana utulivu na mama ana utulivu. Mtoto hana haja ya kwenda mahali ambako wamemtuma wazazi wasiokuwa na utulivu. Sema nafunguliwa zaidi. Unaweza ukaamua kumpiga mwanao hadi ukamuumiza. Kumbe yeye baba hana utulivu, wala mama hana utulivu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Amen. Kufurahi ni jambo jema sana. Kufurahi ni jambo jema sana. Lakini inategemeana unafurahia nini na unafurahi kwa kiwango gani. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Si kila jambo lolote zuri linapaswa kufanyika kwa wakati fulani. Kuna mambo mengine hayapaswi kufanyika hata kama ni mazuri kiasi gani. Amen. Yes. Hayapaswi kufanyika hata kama ni mazuri kiasi gani. Mwanamke hawezi kukuandalia supu alafu akachukua noti 10,000 akaweka ndani akasema supu yako nimekupa. Huwezi kula. Lazima unasema utampokea kwa sababu ameweka shilingi, ameweka fedha kwenye supu, hata kama fedha ina thamani. Amen. Jifunze kuwa mtulivu kwa kila jambo ambalo unataka kulifanya ili maisha yako yabadilike. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Makosa mengi yanajitokeza kwa sababu ya kutokuwa na utulivu. Mama, baba ndani hawana utulivu. Baba anaweza kuanza kumpokea mke wake na kumtukana matusi makubwa makubwa na watoto wake wamekaa. Inaashiria wazi hauna utulivu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Utaendelea kutaabika hadi lini kwa sababu ya kukosa utulivu? Utaendelea kutaabika hadi lini? Si kila mahali unapoenda wanakukosea. Mimi wananikosea, mimi wananionea, mimi wanafanya hivi. Sio kila mahali, ni kwa sababu hauna utulivu, ndio maana hayo yanatokea. Tafuta kuwa na utulivu zaidi ili familia yako ibadilike, ili maisha yako yageuzwe, ili maisha yako yabadilike, ili uwe tofauti. Amen. Kimbia pale kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 27 hadi wa 28. Kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 27 hadi ule wa 28. Kitabu cha Mithali pale, maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa.
Maandiko yanasema, maandiko yanasema
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Rudia tena.
Maandiko yanasema, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa,
Maandiko yanasema azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa.
na mwenye roho ya utulivu ana
Na mwenye roho ya utulivu ana busara. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Sio kila neno unaweza ukalisema mahali popote.
Amen.
Sio neno lolote unaweza kulisema mahali popote. Mama anamwaga mwanae anasema nenda chooni. Kaa hapo, nakuja, nenda chooni, kaa hapo, nenda chooni. Mtoto anajua huyu mama hamna kitu hapo. Anajua mama huyu hamna kitu. Anajua mama hamna kitu. Hata kama hajakwambia, utaona ukimwambia anakuangalia usoni alafu anakunja uso wake. Maana amekuwa na mahesabu zaidi kuliko wewe. Amen. Amen. Kuna watu wako hivi. Jana tu wamefanya hivi. Kaa hapa, nenda chooni, nenda chooni, nenda chooni. Sio haoni aibu. Mama anatoa mwanae, letee maji niende chooni. Mwanae anakuwa amejua, oh, kazi imekuwepo. Ukiingia tu kanaama, maana anajua kinachoendelea. Kuna vitu huwezi kufanya na kuna maneno huwezi kuyasema. Amen. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Amina.
Azuiaye maneno yake ana maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Mama ameanika nguo zake pale, anamtuma mwanae, kamletee. Na ni nguo ambazo hazipaswi kuonekana. Mwanae anachukua nguo ya mama, anaona na imeshaanza kufumuka. Anajua baba huyu ni mzembe kabisa. Kashataka kumlia mama nguo. Mama naye anafua nguo za baba ambazo hazistahili kuonekana, anamtuma mwanae, huyu Yesu nguo za baba yako. Anaenda mtoto anafungua zile nguo anapelekea. Sasa kweli maisha ni magumu. Tutafanikiwa kweli kama nguo ya baba ya ndani imeshaanza kupauka kiasi. Kuna vitu hauwezi kufanya. Na hii ilikuwa ni shida, watu wanashindwa kuzuia maneno yao, watu hawana roho ya utulivu, kwa hiyo hawana busara. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Endelea pale.
28.
28.
Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima.
Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima.
Akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu.
Akifumba mdomo wake huhesabiwa ufahamu. Unaona? Anambia hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa nini? Huhesabiwa hekima. Mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima. Amen. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Unafundishwa ama tunaonyeshwa namna ambavyo tunapaswa kuwa makini sana juu ya jambo lolote tunalotaka kulifanya. Lazima tulifanye kwa utulivu ama tuliseme kwa utulivu fulani. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Si kila maneno mnapaswa kuyasema mbele ya familia. Kuna watu wakitaka kwenda kupumzika wanaaga. Mkalale, mkalale, mkalale. Ni muda wa kupumzika. Baba na mama anataka kupumzike. Kuna matatizo. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Ukiwa na chumba na sebule unahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Vinginevyo kila kitu kitakuwa wazi. Hiyo ni chumba na sebule. Kama chumba na sebule kinakuhitaji uwe na utulivu wa hali ya juu sana kama una familia. Je, ukiwa na chumba kimoja unapaswa uwe mtulivu zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Lazima ufunguliwe. Amen. Wewe unajua mimi na chumba na sebule. Maana yake unahitaji kuwa makini na utulivu wa hali ya juu sana. Vinginevyo heshima yako itapotea. Una chumba kimoja, unahitaji kuwa mtulivu na hekima ya hali ya juu sana.
Vinginevyo watoto wako hawatakuheshimu. Amen. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Yes, wewe una chumba kimoja, una chumba na sebule, watoto wako wako ndani, na unajua asubuhi lazima waamke kwenda shuleni, kwa lazima wapewe hela ya kula shule. Jana umeamua usiwape hela, mtoto anaingia, anafungua pazia, baba nipe hela niende shule. Nini kitaendelea? Nini kitaendelea? Sema nafunguliwa. Lazima uwe makini, uwe na utulivu wa hali ya juu sana. Vinginevyo utawapiga watoto wako bure, utawaumiza. Kumbe wewe ndo mzembe, wewe ndo haunaga utulivu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Amen. Kimbia pale kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7. Huu ni ujumbe kwa ajili yako wewe mama, ni ujumbe kwa ajili yako wewe baba. Hakikisha unaufanyia kazi. Soma pale kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7.
Maandiko yanasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu,
Maandiko yanasema kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu.
kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wake kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Wavutwe. Unaona? Ikiwa wapo waume zenu wasioijua neno, basi wavutwe kwa mwenendo mlionao kuliko lile neno. Kama wapo waume wasiojua Mungu, wewe mwanamke unamjua Mungu, basi matendo yako yamvute mumeo. Wewe unakuja kanisani kila siku, ndo matusi kila kukicha, ndo matusi kila kukicha. Kama unamwambia mumeo wewe ni mjinga mbele ya watoto, unategemea? Unamwambia mume wako mjinga mbele ya watoto, unategemea nini? Kwanza sijui kwa nini anaendelea kukuacha. Sijui kwa nini anaendelea kukuacha. Kama unamwambia mumeo mjinga mbele ya watoto wake, na yeye yupo anachekelea tu, nikimuona nampiga fimbo nyingi sana. Mwanamke umemuoa mwenyewe anakuita mjinga, umekaa. Ipo siku atakuita mjinga mbele ya mama yako mzazi, na mtaonekana wote hamfai.
Amina baba. Amen.
Endelea.
3. Wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. 3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
yaani kusuka nywele
yaani kusuka nywele
na kujitia dhahabu
na kujitia dhahabu
na kuvalia mavazi.
na kuvalia mavazi. Yaani kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, kusuka nywele, kujipamba dhahabu na mavazi. Biblia haijasema usisuke. Wanawake mnaelewa? Biblia haijasema usisuke, lakini unafundishwa namna unavyopaswa kufanya. Usiondoke hapo ukasema simesikia Biblia, nyoa nywele, nyoa nywele. Haina maana hiyo. Endelea. 4.
Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole
Yaani roho ya upole na utulivu.
na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Rudia tena 4 hapo.
Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana
Bali uwe utu wa moyoni usioonekana
katika mapambo yasiyoharibika,
katika mapambo yasiyoharibika,
yaani roho ya upole
yaani roho ya upole na utulivu,
na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Roho ya upole na utulivu.
Wako wa mama wanawake hawanaga utulivu, hawanaga upole, hawana upole. Ukimuuliza glasi iko wapi, kwani wewe uliweka wapi ulipokunywa maji asubuhi? Glasi iko wapi? Kwani wewe uliweka wapi ulipokunywa maji asubuhi? Viatu vyangu, kwani wewe ulivulia wapi viatu vyangu? Soksi zangu, kwani wewe ulitupa wapi? Kila kitu ni kwani. Umeivisha, kwani usisubiri? Hawana upole. Familia hii ikikosa roho hii ya utulivu, haitakuwa familia bora, itakuwa familia ya ovyo ovyo. Unajua familia ya ovyo ovyo? Familia ya ovyo ovyo, mgeni akija ndipo wanaanza kuosha glasi au kikombe wampe maji. Familia ya ovyo ovyo ikitaka kupika ndio anaanza kuosha vyombo. Tayari ugali umeshaiva kule, mama anaanza kuosha vyombo. Anamwambia mwanae, osha vyombo, leta hapa nipakue chakula. Babake anamwambia osha, osha, osha. Baba naye anasupport, osha, osha. Vyombo vilipaswa vioshe mapema masaa 5 kabla ya kupika. Upole au utulivu ukikosekana ndani ya familia, manake hakuna utaratibu wowote baba atauweka utafuatwa. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Mgeni akija, mgeni akasema siwezi kula mwenyewe, naombeni nile na mtoto yeyote. Mama anabidi amwite mwanae, anasema nakujua. Baba akisema acha tu nikale naye. Sasa tena wewe usiende kabisa. Maana unajulikana. Maana unajulikana. Hata ulaji wako haufai. Hata ulaji wako haufai. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Nyinyi wanafamilia, wanandoa, mnahitaji sana utulivu ili mtengeneze familia yenye kujielewa, familia yenye utaratibu. Wewe unajua nyumba yake na kiti kimoja, alafu mwanao amekaa, mgeni amekuja hataki kuinuka, mkimuinua anaanza kulia. Baba anasema mwache, kwa mgeni asimame. Akili mbaya kabisa hii. Akili mbaya. Hakuna utaratibu. Hakuna utaratibu. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Nyumbani kwako kuna TV vizuri sana. Mgeni amekuja, mtoto hataki kuangalia taarifa ya habari. Wanataka aweke katuni. Anaangalia. Tumwache tu mtoto tukae nje tuongee. Baba anaamua hivyo. Na taarifa ya habari. Anadhani ni malezi. Au na utaratibu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Kuna familia hazina utaratibu, hazina utulivu. Baba mtoto wake pale wa kike na wa kiume amevaa bukta yake, yuko kifua wazi, eti amekaa. Ni mambo ya ovyo sana. Na naona sawa tu amekaa pale tulie tu anaongea, yuko kifua wazi. Lolote linaweza likatokea, amekaa pale tulia. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Amen. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Yes. Yuko kifua wazi. Kakaa pale mbele, tulia. Na watoto wake wengine mabinti kabisa wako pale. Amekaa. Tulia kabisa. Anaambia, "Hey, kuna shida gani?" Eti tuanze kumuelekeza, kumueleza. Amekaa kabisa, tulia, hata hana shida. Katulia kabisa. Ni afadhali hata kama amevaa suruali, kavaa buta. Hata kwenye magoti haijafika na amekaa ametulia. Ukimwambia sema mambo ya mjini. Sio mambo ya mjini, ni ujinga ulionao. Ni ujinga huo mkubwa sana. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sasa mtoto mmoja pale ni mtundu, ile buta ina mikanda, mtoto amekaa anaichezea, anavuta mikanda, anavuta. Baba amekaa, amekaa. Mpaka siku ianguke chini, si utaona ile nyumba sitafanyaje?
Sema nafunguliwa zaidi. Saa 5 pale. 5 pale.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
waliomtumaini Mungu
waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
na kuwatii waume zao.
Walimwamini Mungu kwa kiwango cha juu sana na kuwatii waume zao. Amen. Kumbe mwanamke unapaswa kumtii mume wako. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Lakini sasa imekuwa ni mambo ya ajabu. Mwanamke yuko tayari kumtii mwenye nyumba kuliko kumtii mume wake anayelipa kodi ya nyumba. Akimwona mwenye nyumba amekuja anakosa amani kabisa. Chai chai, chai. Lakini mume wake akiwepo anamwambia chai, anasema umeanza. Anamtii mwenye nyumba zaidi kuliko kumtii mume wake. Anamtii ndani yake zaidi kuliko kumtii mume wake wa ndani. Sema nafunguliwa zaidi. Wanawake wa zamani walimwamini Mungu na kuwatii waume zao. Walimwamini Mungu na kuwatii waume zao. Mwanamke anaamka asubuhi hata hajui mume wake atavaa nguo gani. Mwanaume anaamka mke wake bado amelala. Na ni saa 1, saa 2 amelala. Amen. Nikiuliza hapa ni wangapi waliandaa mavazi ambayo mume wake ameyavaa leo, itakuwa ni shida huko. Kila mtu mmoja alijiangalia. Kila mtu mmoja alijiangalia. Sema nafunguliwa. Ikifika usiku ndio mwanamke anaanza kuosha simu ya mume wake. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Jukumu la mwanamke ndani ya nyumba, anahakikisha anamtii mume wake na kupanga mavazi ambayo mume wake anapaswa kuyavaa siku ya kesho kulingana na mahali anakwenda. Sema nafunguliwa zaidi. Ndio maana ndoa zinakufa, ndoa zinavunjika kwa sababu hawajui wanapaswa kufanya kitu gani ndani ya nyumba. Ukikosa kumwamini Mungu hautamtii mumeo. Ukiona mwanamke anajifanya anamwamini Mungu na hakutii, ni uongo. Huyo hamwamini Mungu. Huyo afanye nini? Huyo hamwamini Mungu. Maana wote wanaomwamini Mungu lazima wawatii waume zao. Lazima mume afanye nini? Mume lazima umtii. Sema anafunguliwa zaidi. Watoto wakiona mama anamtii baba yao, watoto hawatamdharau baba yao. Baba acha wewe bwana. Mtoto anamwambia baba yake acha wewe. Ni kwa nini? Sababu mama yake aishasema baba yake ni taila. Wewe taila hivi? Ah, akajua kama taila ninapunguza, awe moyo. Sema nafunguliwa. Alafu baba anacheka, itakupiga. Una matatizo wewe. Una matatizo mengi. Itakiwa ndugu zako wakukamata wakupiga fimbo nyingi, maana una shida. Aidha kuandaliwa ama aidha umeingia kwenye ndoa wakati hujajipanga ama hujajua ndoa ni nini. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Mwanamke anaambiwa nenda kafue nguo, anasema mimi nimechoka. Anajua maana ndoa. Alafu mama yake anapiga simu, umenenepa. Kumbe ametumwa aje ale tu. Mwanamke kufua nguo za mume wake hataki. Mama yake kila kukicha anapiga simu, mwanangu umenenepa. Kumbe amemtuma aje ale. Kama kunenepa huko huko kwako, hapa hawezi nenepa. Sema nafunguliwa. Kwa hiyo mtuma aje anenepe hapa. Mmeshindwa kunenepesha huko. Mwape watu kazi ya kunenepesha. Hiyo kazi imeshawashinda. Wacheni akae hivyo alivyo. Sema nafunguliwa zaidi. Mama wengi ndio wanaovunja ndoa za watoto wao. Baba anatoa lawama kwamba mwanamke wangu anachelewa kurudi nyumbani. Mama anasema alilala huko. Kijana wake anasema hakulala, alirudi lakini alichelewa. Haina shida, si alirudi.
Kwa hiyo kama akiondoka asubuhi akarudi saa 12 kwa sababu amerudi, hakuna shida. Mbaya angelala huko. Unaona? Sema nafunguliwa zaidi. Sita pale.
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu,
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana,
akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake
nanyi ni watoto wake
mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Sara alimwita Ibrahimu Bwana. Ni heshima ya juu sana. Bwana, Mheshimiwa, Mfalme, mtukufu. Lakini leo ziko ndoa wanawake, si ni wetu wanawake wa namna gani? Unaingia unamwambia mumeo yupo? Ah, James hayupo. James hayupo. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Mume wake amekaa na wenzake wanazungumza. Huyu mwanamke ameivisha chakula, wala haendi kwa nidhamu, anasimama mlangoni. Na mume wake aliposimama ni karibia hatua 20 au 50. Anaita, wewe fulani, njoo ule. Ukichelewa tunakula, nitakula kwako. Alafu anasema mimi nimeolewa. Wewe hujaolewa, umejioa. Wewe hujaolewa, umejioa. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Wanawake hawana nidhamu. Sara alimuita Ibrahimu Bwana, Bwana, Baba, Mheshimiwa, mtukufu, mfalme. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Lakini wanawake wa leo wanasema mambo ni ya kizamani. Si ya kizamani, wewe ndio wa zamani, haujui. Mwanamke yeyote anayemwamini Mungu lazima amtii mume wake, na lazima awe na jina maalum analomuita nani? Anamuita nani? Mume wake. Huwezi muita mumeo baby mkaendelea kuishi. Ndio maana ndoa zinakufa. Watu hao hawaelewi. Baby, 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 baby. Kama mumeo umempa jina la baby, ndoa zitakufa. Haitadumu hiyo. Maana baby si mtoto. Toka lini mtoto akaheshimika ndani? Si baby. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Lazima mwanamke uanze kujipanga. Lazima uanze kujipanga. Miaka ile ya nyuma, miaka ile ya zamani, kile kizazi cha zamani si kiko wapi leo? Ndio kimeshaisha sasa. Hiki ambacho tuko nacho ni cha ajabu. Walikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Leo wanawake hawana nidhamu. Wakiona wanaume wamesimama ndipo anafungua kanga anaanza kufunga. Na ameolewa. Anaona kawaida tu. Wanaume wamesimama pale wanaongea, anapita pale pale anafungua na kanga. Na anajua nguo alivaa naye ni fupi. Anafungua kanga pale anafunga. Eti za leo. Ni matatizo ya hali ya juu sana. Ni matatizo ya hali ya juu sana. Zamani wanawake wanaambiwa walikuwa hawawezi kukatisha mbele ya wanaume wamekaa. Anapita pembeni kabisa. Lakini leo wanawake ndio wanapita katikati pale pale. Yeye anadhani ni ujasiri, kumbe ni ujinga alionao. Si ujasiri, ni ujinga. Unaonesha wazi wewe hauna nidhamu. Unaonesha wazi hauna nidhamu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Endelea pale, nimehama hapa. Endelea pale.
7.
7.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili,
Kadhalika nyinyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili. Endelea.
na kumpa mke heshima
Na kumpa mke heshima
kama chombo kisicho na nguvu.
kama chombo kisicho na nguvu.
Kadhalika ninyi Kaeni na wake zenu kwa akili,
Hapa. Kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili.
na kumpa mke heshima
Na kumpa mke heshima.
kama chombo kisicho na nguvu,
Kama chombo kisicho na nguvu.
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Biblia inasema mkae nao kwa akili. Kwa nini Biblia inasema waume wakae na wake zao kwa akili? Sio kwa ujinga, kwa akili. Ukishasikia mahali akili inatajwa, maana yake uliye naye yuko tofauti. Uishi naye kwa nini? Kwa akili. Uishi naye kwa akili. Kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu, maana wao pia ni walisi wa neema ya uzima, ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote. Kumbe ukishindwa kuishi na mkeo kwa akili na kumpa heshima, hata ukiomba hautapokea. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Maana unaweza ukawa unaomba akaibua neno litakalokutoa kwenye maombi yako. Wewe nikisoma hapa nashangaa. Kwa nini Mungu alisema tuishi na wake zetu kwa akili? Ishi nao kwa akili. Kumbe wao wanahitaji nguvu, wanahitaji akili. Lakini kuna wanaume kazi yao wao wanaishi kwa nguvu tu, na ni nguvu. Akili. Unapaswa kuishi naye kwa akili. Unapaswa kuishi naye kwa akili na umpe heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu. Mataraba shana raba seke rebo yene rebo shikara. Omba raba sikora. Sema tabiri zaidi na zaidi. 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 Wakati natembea, sema tabiri zaidi. Ninaona mitihani hapa, sema tabiri zaidi na zaidi. Ninaona vijana wanafanya mtihani hapa, sema tabiri zaidi na zaidi. Naona kuna maswali hapo naulizana, sema tabiri zaidi na zaidi. Sema tabiri zaidi na zaidi. Naona wanafanya mtihani, sema tabiri zaidi. Na naona kuna maswali wanaulizana, sema tabiri zaidi na zaidi. Lakini huyu anayehusika zaidi naona ni mwanaume, ingawa kuna wanawake pia walikuwa pale, wasichana pia walikuwa pale, lakini huyu ni mwanaume, sema tabiri zaidi na zaidi. Naona kuna vitu walikuwa wanaulizana pale, sema tabiri zaidi na zaidi. Na moja ya maswali walikuwa wanaulizana naona ni somo la geography, sema tabiri zaidi na zaidi. Sema tabiri zaidi na zaidi. Sema tabiri zaidi na zaidi. Naona walikuwa wanaulizana habari ya geography, sema tabiri zaidi na zaidi. Na ni mtihani ambao umefanyika hivi karibuni, sema tabiri zaidi na zaidi. Wewe unayehusika, simama kwa miguu yako. Umefanya mtihani?
Ndio.
Kidato gani?
Cha nne.
Kidato cha nne. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Kuna mtu yeyote ulikuwa umemwambia habari hiyo kwamba umefanya mtihani hapa ndani?
Hamna.
Hamna. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Somo la geography lilikuwaje? Geography ilikuwaje?
Kawaida.
Ilikuwa kawaida. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Sema ingia ndani zaidi na zaidi.
Ingia ndani zaidi mtu wa Mungu.
Sema ingia ndani zaidi na zaidi.
Ingia ndani zaidi mtu wa Mungu.
Sema zama ndani zaidi na zaidi.
Zama zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Mimi nimejuaje kama wewe ulikuwa unafanya mtihani? Mimi nimejuaje?
Roho Mtakatifu.
Piga makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Can I pray?
Yes,
Can I prophesy?
yes, prophesy.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Naona mountain, mountain. Moja ya maswali naona mountain, mountain, mountain. How can mountain found? Naona mountain, mountain, mountain. Mountain, mountain, mountain. Sema Kiswahili. Naona milima, milima, milima. Moja ya maswali. Naona milima. Lepo shataraba. 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40 mountain.
Ford Mountain, Ford Mountain. Lepashatarabasikora. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho moja ya maswali ambayo yalikuwa kwenye ile pepa. Ninaona kuna swali lilikuwepo linalohusiana na habari ya milima. Naona milima. Na jibu naona ilikuwa ni Ford Mountain. Ford, nikisema Ford Mountain maana yake nini? Ford Mountain maana yake nini?
Milima.
Ni mlima uliotokana na nini?
Volcano.
Ni mlima uliotokana na volcano. Ninaona kulikuwa kuna swali la namna hiyo na jibu lilikuwa ni hivyo. Can I prophesy?
Yes, prophesy.
Can I prophesy?
Yes, prophesy.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Ninaona mtihani wa geography huko hapa. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Miongoni mwa majibu yaliyokuwepo kuna swali moja lilikuwa na maswali, kuna swali moja ambalo lilikuwa na vipengele 1, 2, 3, 4, 5. Moja ya mitihani ambayo nimefanya kwenye geography, naona kuna maswali kulikuwa kuna vipengele vingi. Na ile swali moja ilikuwa imebeba alama nyingi zaidi. Naona kuna swali ilikuwa na alama nyingi. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Hii Ford Mountain ni topic ya kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Nimeona kwamba umebase sana kwenye form 1, form 2, form 3 kidogo. Lakini maswali mengi naona yalikuwa form 1. Ndivyo ilivyokuwa?
Ndio. Ndio.
Ndio. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Unachukua kopi gani? Kopi gani unachukua?
CBG.
CBG. CBG. Oh, ashatara wasikora. Leto toto. Sikiliza. Kama Bwana amefunua mtihani ambao wewe ulienda kufanya, Bwana analeta kile kitu, anaashiria hicho ulichokifanya kuna matokeo makubwa utaenda kuyapata. Amen. Amen. Kile ulichofanya kuna matokeo makubwa utaenda kuyapata. Amen. Amen. Nyosha mikono yako sasa, nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Mashatara masiko. Baba Jehova El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema na nguvu. Jehova El Shaddai, Jehova Nisi, ni wewe pekee mtakatifu. Nena Bwana ukatende, akapate kupasi mitihani hii katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Baba akafike mbali kwa masomo yake, afike mbali katika masomo yake na akafaulu kwa kiwango kizuri zaidi katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu. Amen. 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 Shika mikono yako. Sema Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, achilia neema ya utulivu ndani yangu katika jina la Yesu. Sema neema ya utulivu ikae ndani yangu katika jina la Yesu. Sema roho ya utulivu ikae ndani yangu katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako. Sema ee Mungu wangu, achilia roho ya utulivu ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Ninahitaji utulivu ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu.
Utulivu.
Sema roho ya utulivu inifuate leo katika jina la Yesu. Kila magonjwa yote yanayonifuatilia yavunjike na kuyeyuka kwa damu ya Yesu. Sema ee Mungu uketie mahali pa juu, tenda jambo jipya mwezi huu, maadui zangu
Roho Mtakatifu.
Yoyote anayenifuatilia ili kuiharibu maisha yangu asambaratishwe
Yeyote anayenifuatilia ili kuharibu maisha yangu sambaratishwe na moto wa Roho Mtakatifu,
na moto wa Roho Mtakatifu, na moto wa Roho Mtakatifu.
na moto wa Roho Mtakatifu.
Kila roho ya uharibifu mahali popote ilipo ivunjike na kuyeyuka kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila roho ya uharibifu mahali popote ilipo ivunjike na kuyeyuka damu ya Yesu Kristo.
Sema kila mapepo yanayoharibu utulivu wangu
Kila mapepo yanayoharibu utulivu wangu
yateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu, yateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu.
teketee kwa moto wa Roho, teketee kwa moto.
Hayo mapepo yanayoharibu utulivu, teketea kwa moto Bwana, teketea kwa moto Bwana.
Teketee
Hayo mapepo sasa yanayoharibu utulivu yateketee kwa moto, yateketee kwa moto, kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto wenye nguvu zaidi. Hayo mapepo yanayoharibu utulivu, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Kila mapepo yanayoharibu utulivu, yanayoharibu utulivu, yateketee kwa moto. Hayo mapepo sasa yanayoharibu utulivu, yateketee kwa moto. Hayo mapepo sasa yanayoharibu utulivu, yateketee kwa moto, kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto yenye nguvu zaidi. Hayo mapepo kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto yenye nguvu zaidi. Omba zaidi na zaidi. Hayo mapepo yanayoharibu utulivu yateketee kwa moto Bwana, kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto yenye nguvu zaidi, kwa moto yenye uwezo zaidi, kwa jina la Yesu. Hayo mapepo yanayoharibu utulivu yateketee kwa moto, yateketee kwa moto, kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto yenye nguvu zaidi. Hayo mapepo yanayoharibu utulivu, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, kwa moto wa Mtakatifu, moto yenye nguvu zaidi, moto yenye uwezo zaidi, moto yenye uwezo zaidi, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Sema amen, sema amen, sema amen. Uwe na utulivu kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Uwe na utulivu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Uwe na utulivu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Uwe na utulivu kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Uwe na utulivu kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Uwe na utulivu kwenye kazi yako katika jina la Yesu. Uwe na utulivu kwenye kazi yako katika jina la Yesu. Uwe na utulivu kwenye kazi yako katika jina la Yesu. Uwe na utulivu katika jina la Yesu. Piga makofi mengi zaidi.